Ati eh? Wewe unajua ni jinga sana wewe baba wewe. Yaani wewe ni mume yangu lakini hakuna akili kabisa humo kwenye hiyo kichwa yako. Sasa wewe na kila sana ongelea tu Kimara, Kimara, Kimara. Sasa Kimara sisi ya nini? Eh? Tafuta fanya kazi nyingine bwana. Eh? Wewe naendelea kuongelea hiyo Kimara yako. Kimara yako ya nini sasa sisi eh? Wewe Kimara anapotelea. Eh? Kimara inawezekana hata nakufa. Afu wewe naendelea kuwaza. Nawaza nini Kimara eh? Yanapotea ni mtu zima ile eh? Kwa nini ni toto dogo eh? Wewe na ajili toto dogo hapa, Kimara ni toto dogo eh? Achana Kimara bwana. Mimi sitaki sikia maneno ya Kimara tena. Wewe endelea kuwaza Kimara. Kwa nini nawaza Kimara? Wewe Sanjare, wewe naita mimi jinga eh? Mimi ni mume yako. Acha kuwa na maneno ya ajabu ajabu. Wewe natukana mimi eh? Wewe natukana mimi eh? We najua Kimara napotelea wapi eh? Kimara napotelea hapa nyumbani kwetu eh? Na Kimara kama polisi takuja hapa ingekuwa ni shida. Mimi natoka polisi, tolea ripoti Kimara. Lakini pia naendelea kuongelea Kimara maana Kimara nilikuwa nimeipa kadi ya benki yangu eh? Na sijui Kimara nitakuwa maybe nakimbia maybe chukua pesa zangu eh? Unajua Kimara ina mambo mengi sana eh? Haijarudi nyumbani, labda nachukua pesa zangu hapa, nataka enda benki, angalia kama haijachukua pesa, nitoe pesa na amishia kwenye akaunti nyingine. Lakini wewe nadhani mimi naongelea Kimara kwamba nataka irudishe hapa. Mimi nitatafuta kufanya kazi nyingine na nitaendelea kufanya mambo yangu, lakini lazima nimalizane na Kimara kwanza. Nitaenda benki kwanza ili nijue Kimara nachukua hela au naacha. Wewe wati ni jinga sana wewe. Na ndio maana mimi nasema wewe ni jinga. Wewe nagaiage Kimara kadi ya benki eh? Eh? Nagaiage Kimara kadi ya benki eh? Wewe Kimara na kwa watoto yako eti? Wewe nazaa Kimara. Wewe naaminije Kimara naipa kadi ya benki? Natumaje kuchukua pesa kadi nani Kimara eh? Wako nini shida wewe? Enda wewe mwenyewe kwenye ATM toa pesa zako eh? Natuma Kimara. Sasa ona sasa napotea na kadi yako eh? Naipa password eh? Naipa kadi. We Kimara, we yani we Kimara naaminije Kimara eh? We Kimara ni jinga kabisa. We najua Kimara ni Afrika, ni nyeusi. Alafu naipa kadi ya benki na pesa zako eh? Haya, ona sasa napotea. Labda Kimara ni jambazi eh? Naibia sisi pesa zetu. Haya, nenda huko benki haraka sana fuatilia eh? Na sitaki sikia maneno ya Kimara tena. Na sitaki sikia hiyo neno Kimara. Labda Kimara nakufa na bora ife. Na mimi sipendi Kimara kabisa.
We mama Kimaro, vipi? Mbona unaonekana na mawazo sana vipi? Kuna matatizo kwani? Mbona kama uko sawa hivi? Shida nini?
Mzee wangu Kombo, jamani nina shida kweli. Yani hata sielewi nitaanzia wapi nitamalizia wapi. Hapa nipo nimetoka kwa mwenyekiti wa mtaa, Mzee Mwajuguli. Nimeongea naye. Yaani naona kabisa sioni msaada. Maana ameniambia masuala ya kichawi hayaaminiki serikalini. Na yeye haoni nini cha kufanya. Yaani hapa nawaza nikienda polisi itanisaidia nini? Eh? Nawasimulia kitu gani jamani? Yaani mume wangu mimi kapotea katika mazingira hayaeleweki. Na mimi naamini kabisa ni Mama Aisha huyo ndo tayari katekeleza jambo lake. Maana alishaahidi kwamba atamkomesha. Eh? Sasa tangia jana usiku alivyoondoka jioni kwenda kwa Mhindi kule kufanya kazi. Nimempigia Mhindi saa 6 za usiku. Mume wangu hana tabia ya kulala bila kunipa taarifa. Sasa hajanipa taarifa. Na saa 6 za usiku kapotea. Na anavyosema Mhindi alitoka nje akakuta viatu vyake mlangoni, hayupo. Na hivi hapa nilipo sielewi imeishia wapi na mambo yameendaje. Yaani hapa nipo nimechanganyikiwa, nasema niende kwa Mhindi nikaulizie au nifanyeje? Nimeona niongee na wewe basi, kaongee na Mama Aisha jamani, wewe mtu mzima hata kusikiliza wewe mzee kidogo.
Sasa wewe mama Kimaro, unajua yani hayo ni matatizo makubwa unajua. Sasa sijui na hapo unaanzia wapi? Maana sawa ndio mimi ni mtu mzima ndio Mama Aisha, lakini anaogopesha. Wewe mke wa Kimaro unajua yani unajua Kimaro bwana, huo ugomvi wake na mama Aisha bwana. Yani hata sielewi nafanyeje. Maana sasa yeye mwenyewe anatakiwa aseme samahani. Sasa kwani aseme samahani? Maana sasa hapo mimi sielewi. Naendaje kusema samahani kwa mtu ambaye hajasema samahani? Sawa, nitajaribu, nitaenda kuongea naye, haina shida, maana mimi Kimaro ni rafiki yangu. Nitafanya lile linalowezekana, lakini kwa kweli alichokifanya kinaogopesha, na mimi mwenyewe hapa nilipo sijui kama nitatoboa, lakini mimi mwenyewe na wasiwasi, mimi namuogopa yule mama kweli kweli, maana mwenyewe nahisi kama ninamsala naye, lakini ngoja nitajaribu kuongea naye, usiogope, lile jambo litaenda sawa tu, ondoa shaka, wewe rudi nyumbani, pumzika.
Sasa Kimaro, ondoa shaka tu. Mimi ushauri wangu mkubwa ni kwamba wewe sasa hivi tu vumilia, wewe tulia tu, maana huko tayari ushafika. Yaani huko unatakiwa ujifunze sasa hivi kanuni za huku, maisha ya huku, masuala ya familia ungeadili tu kichwani mwako. Na kingine ambacho nilikuwa nataka nikwambie, ukishamaliza kula na kunywa vikinywaji ambavyo tumeshakuandalia na mambo yote nadhani yanaendelea kuandaliwa vizuri huko. Mzee Mwambino nadhani sasa hizi atakuwa anamalizia malizia mambo. Sasa sikiliza nikwambie, yaani ukishamaliza kula, ukimaliza kila kitu, jiandae kulala na mimi. Yaani huku ndiko jambo hilo ndo tunakula la kwanza kabisa kwako.
Utalala na mimi afu safari yako ndo itaendelea kwenda sehemu nyingine.
Unasemaje wewe Ajuza? Yaani mimi nilale na wewe? Una akili timamu kweli wewe? Yaani wewe kabisa umepanga kabisa kichwani mwako kwamba utalala na mimi leo. Hulali na mtu yoyote. Yaani hulali na mimi leo hata ufanyeje. Nakula sili. Nishasema sili na cha pili hicho najibu kabisa hapa saizi unanisikia. Silali na wewe. Yaani ujana wako ukafanya na wengine, saizi uzee unakuja kuniletea mimi. Unamletea nani uzee wako? Unataka unifie mimi? We, sifanye ujinga huo mimi. Silali na vijizee mimi. Wewe Ajuza unataka umlalie nani? Sitaki ujinga. Hebu mwangalie kule macho yake yalivyomparama na umeshajikunja kunja, sura imeshakuharibika. Eti unakuja tu ulale na mimi. Ndio ulichojipangia huko. Alafu ndo nimeshaelewa kwa nini umenichukua kunileta huku. Ha, ili ulale na mimi. Kumbe ulikuwa unanitamani siku zote hizo na usemi. Nimesema hivi, silali na wewe, silali.
Mkuu Mama Aisha, chakula tayari na usafiri tayari. Kwa hiyo sijui sasa unaniruhusu nimshindikize kwenye usafiri au angalie au amalize kwanza kula, alafu ndio process ya nani ya kwenye usafiri ifuate, maana hapo tayari ishaandaa vyote. Nimeandaa usafiri pamoja na chakula na kinywaji chake. Sasa kazi kwako tu kuamua nifanye nini mimi au niwache tu wewe mwenyewe utafanya yote.
He, usafiri? Usafiri wa kuelekea wapi tena? Mbona siwaelewi nyie? Kwani kuna safari tena kutoka hapa kuelekea sehemu nyingine? Kuelekea wapi tena? Wewe jamani, usafiri?
Asante sana Mambino kwa taarifa nzuri. Kama tayari umeshaandaa usafiri pamoja na chakula na kinywaji, basi umefanya vizuri sana, maana ni hicho ndio ambacho sasa hivi kilikuwa kinasubiriwa sana sana sana. Na kama usafiri uko tayari, naamini tu chakula sasa inabidi mlikilete sasa maeneo haya tu, wala sina shida sana kusema eti tumpeleke sehemu nyingine, hata kuangalia usafiri wa nini. Akila akimaliza kwanza ataenda kwenye usafiri, ataingia ndani ya usafiri, alafu tutaenda sehemu yangu kwanza tulale tupumzike, alafu tukitoka hapo tutaingia tena kwenye usafiri, tutaelekea sehemu nyingine hiyo ambayo anatakiwa sasa aende kwa sehemu ya pili. Yaani hiyo ni hatua nyingine sasa ya kutoka hapa. Kwa hiyo hata usijali, wewe endelea na kaendelea na shughuli zingine. Mimi nadhani nitakuita kama tuna process nyingine ya kuendelea. Kaleteni chakula sasa, mkilete tu maeneo haya ale, ili mambo mengine yaendelee. Haya mme wangu, jiandae basi kwa ajili ya kula. Maana unatakiwa kula haraka, kunywa pamoja, twende tukapumzike. Unajua haya mambo inatakiwa yafanyike fasta fasta ili tusipoteze muda sana, tukapumzike, alafu ili upate nguvu tena ya kesho. Maana safari pia kwenda kwa sehemu nyingine ni ndefu kidogo. Kwa hiyo nakuomba ujitahidi mme wangu kwa haraka haraka.
Wewe mume wako ni nani? Wewe mimi sio mume wako wewe. Alafu mimi nishakwambia wewe juzi achana na mimi wewe. Wewe unaletea mambo gani ya kijinga jinga wewe bwana wewe? Eh? Unaweza kuniletea masuala ya mazoea mazoea kipumbavu. Wewe mama Aisha una akili timamu wewe? Si una mtoto wako kabisa mtu mzima kabisa. Mimi sina hata mtoto mtu mzima kama wewe, alafu unaita mimi mume wako ni nani? Wewe acha mambo yako ya kijinga kijinga, mimi sijakuoa wewe. Mimi nina mke wangu huko tayari anahangaika sasa hata elewi niko wapi. Alafu unaletea mambo yako ya kijinga kijinga. Mimi nishakwambia sili chakula. Sili chakula na wala hutalala na mimi. Yaani wewe subiri uone show yangu. Kumbe unijui mimi ni chizi. Akili yangu wakati nazaliwa akili yangu ilishavurugwa. Na hapa nilipo nakumbuka mamangu aliniambia kitovu changu walikikata wakakizika milembe. Yaani ndio maana akili yangu hamna kitu. Sasa wewe subiri nikuoneshe show yangu ndio utanitambua mimi ni nani.
Mzee Mambino, kabla hujaondoka, nakuomba unisaidie jambo moja. Shemeji yenu ananisumbua kwenye swala la kula hapa. Sasa naombeni mniamshie Kinyogoli, maana Kinyogoli ni mtu mmoja wa muhimu sana humu ndani. Naombeni mniamshie hicho kiumbe Kinyogoli kije kinisaidia hapa kwenye hii kazi ya kumlisha shemeji yenu eh. Naona ananisumbua sumbua hapa. Akishakula tu mambo mengine nadhani nitawacha sasa muendelee na mambo mengine. Mimi hiyo kazi itakuwa imeisha kwangu. Kwenye kulala hapa hata nisumbua wala hata msijali. Naombeni mniamshie Kinyogoli.
Mkuu wa maisha, hiyo imeisha hiyo. Yaani usijali, hiyo imeshaisha hiyo. Yaani hiyo tena kasha kanyaga. Yaani ameletwa huku, yaani ameshakuwa shemeji yetu. Sasa hiyo hata usipate shida mama Aisha. Hiyo shari mbona mimi nishamaliza hiyo. Weka mwamshe Kinyogoli. Kinyogoli mbona shamaliza hiyo kazi. Kinyogoli kazi yake ndogo hiyo, tayari imeisha hiyo.
Mnasema mnamwamsha Kinyogoli? Kinyogoli ndo nani huyo eh? Wewe mama Aisha, hebu acheni utani bwana. Kinyogoli ndo kitu gani hicho? Msije mkaniletea mamizimu hapo nyinyi. Kinyogoli ndo nini?